Yes, bana, mambo vipi mdau wa mpira popote pale ulipo? Hatimaye mechi ya Dar es Salaam Young Africans pamoja na Al Ahly imetamatika. Niko na ndugu yangu Malaika hapa bana, aliniambia bana jana kwamba Dar es Salaam Young Africans akishinda nikatwe sehemu za siri. Hawezi kushinda kabisa. Hatimaye mechi imetamatika, niko hapa na Malaika. Malaika, habari yako?
Habari yangu ni mzuri, habari yangu ni mzuri, ni mzuri, ni mzuri, ni mzuri, ni mzuri, ni mzuri. Hatimaye kile ambacho nilichokiahidi hakiwezi kukamilika.
Katwa sehemu za siri ni.
Si niliyajua mimi maana naitwa malaika. Maana malaika ni kiumbe pekee ambacho Mungu amekibariki. Na ndio maana Mungu alinipa maono kwamba mchezo utakuwa ni mzuri. Nafikiri niwaambia kwamba mechi ya Yanga dhidi ya National Ahly, mechi itakuwa ni mzuri sana. Lakini nilikwambia jana, niliwaambia jana. Lakini mwisho Yanga atafungwa.
Mwisho
Yanga atafungwa. Na niliwaambia.
Kwani ulijiamini nini mpaka ukaweka ahadi kubwa kama hii?
Kwa sababu malaika. Sasa hivi mimi naanza kutumia umalaika wangu sasa. Yaani OG. Yaani mwanzo nilikuwa umalaika nimeuficha. Sasa naanza kutumia OG umalaika. Nikikutabiria mechi hii fulani nafungwa nafungwa. Hii fulani nashinda nashinda. Yaani sasa hivi ndo naanza kutumia rasmi umalaika wangu. Na ndio maana jana nikasema kwamba Yanga atacheza mpira mzuri na mechi itakuwa ni mzuri, lakini mwisho atafungwa.
Akafungwa bana, na mpira ulikuwa mzuri.
Na ni kweli, yeyote yule atakayenibishia seme mpira ulikuwa ni mzuri. Mashambulizi yalikuwa pande zote mbili. Na kila mmoja alikuwa akipata nafasi anajua kucheza mpira. Kwa hiyo mchezo mzuri, mwisho wa siku watu wanasema kwamba amebana, mwisho wa siku ameachia.
Kalamba utamu.
Na bahati nzuri leo alikuwa amevaa mifuko ile mifuko yani ya sukari.
Acha basi.
Na ni hiyo kitu ambacho tunacho kimewaponza kuvaa ile mifuko ya sukari. Kwani hana jezi nyingine?
Sasa ya ugenini, ya ugenini.
Hii ndio ya ugenini. Basi shida. Basi kama ya ugenini na hata mechi ya Farabat tena pia nafungwa.
Alama tena mfuko wa sukari.
Yes. Kwa hiyo mimi najisikia furaha kama malaika wa Simba kwamba mtani wangu kupoteza leo dhidi ya National Ahly. Sasa kidogo ninaanza kupata amani. Sawa, kwamba kumbe wana pia waonje uchungu. Unajua shida Yanga muda mrefu walikuwa kwenye furaha tu. Waonje uchungu wa kufungwa.
Leo bana, kabla sija kwako nilipita kwa Dani J wa Simba Sports Club, akaniambia kwamba kumbe tunavyoitwaga wagao utamu, kumbe bwana ni raha bwana, ukimwona mpinzani wako anafungwa ndio utamu wenyewe ule bwana alikuwa anasemea.
Leo hata Ally Kamwe leo nafikiri kwamba anajisikia vibaya. Ally Kamwe leo anajisikia vibaya baada ya kuwagaia utamu wale Waarabu akina Hashon. Yule ni Hashon ni hatari jamani, Hashon ni hatari.
Na balaa.
Baba anapiga pasi kama ana macho matano.
Kama hataki.
Yani Hapana, unamvunjia heshima.
kama kipindi kile.
Hashon anapiga pasi kama Luka Modric. Anapiga yani pasi kofi zile yani. Anaangalia kumbe mpira unaenda huku. Nimemwangalia shule ukafanya vitu vikubwa mno. Na ndio maana mpaka kocha wao wakaona huyu itabidi nimtoe mapema maana yake usije kumuumiza. Kwa hiyo nimejaribu kuangalia mechi imekuwa ni mzuri na nimefurahi kuangalia mechi mzuri. Na niliambia mwanzo, ukitaka kuangalia mechi mzuri sasa hivi mechi ya Yanga. Yanga anacheza mpira mzuri. Sawa. Kwa hiyo lakini anapokutana na mkubwa kama National Ahly atabana, mwisho siku ataachia. Kwa hiyo amebana mtoto yani mtoto mdogo anaenda kutoa utamu siku zote lazima anakuwa ni mgumu.
Mara ya kwanza.
Yes. Kwa hiyo mtoto akiwa anaenda kutoa utamu kwa mara ya kwanza, sawa, anakuwa ni mgumu mgumu, anabana bana ni ukimshika hapa niache, niache, niache. Yani ile unajua ile sawa.
Mwisho wa siku anatoa.
Mpaka jeshi na kutoka ni baadaye unasikia kwamba lakini ndio hivyo. Yani ndio tayari ashaliwa. Kwa hiyo Yanga leo ameendwa sawa, watu wamemlazimisha mwisho wa siku mwenye kapanua amewekwa. Kwa hiyo utamu sasa Yanga ameshaanza kugawa. Alafu shida, mtoto anaanza kugawa utamu hawezi kugawa utamu mara moja.
Mechi inayofuatia ya Dar es Salaam Young African pamoja na Al Ahly inachezwa pale Zanzibar.
Marhaba.
Nataka kusema kwamba atatoa tena utamu.
Ndio yani ndio hivyo nakwambiaje? Yaani ukishaanza kugawa utamu, huwezi kugawa utamu mara moja. Kwa sababu gani? Unapogawa utamu mara moja bado kuna kitu. Yaani leo Yanga hajalizika. Leo hajalizika Yanga leo. Ally Kamwe kama namuona yani hajalizika kabisa. Sawa, utaona mechi inayofuata.
Bana, wanasema ukiona mwenzako ananyolewa zako tia maji, hatimaye ni kesho. Simba mnyama mkali anadondoka dhidi ya Tunisia, Esperance de Tunisia. Wewe unahisije kama unaweza ukapata matumaini yoyote?
Kesho asubuhi nifanyie interview, nitakupa majibu yote.
Malaika kama malaika.
Yes, yani nitatoa majibu ya kimalaika Yani asubuhi mapema kabisa, mwandishi njoo nioji, njoo hapa ofisini kwangu nioji, halafu nitakupa tafsiri kwamba ya mechi inakuwaje.
kabla ya mechi. Yes, bana, kama ulivyosikia mtazamaji wetu hapo, Malaika amesema kwamba kesho asubuhi atatupa prediction ya mechi ya kwao ya Simba pamoja na Tunisia. Wewe cha kufanya like, comment, subscribe na kila kitu, then sisi tutakuletea habari. Ciao.